Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, wapendwa watazamaji wangu. Ni Dr. Prophet Mwonaji, ninawakaribisha tena katika channel hii ya Dr. Prophet Mwonaji ili tuweze kujifunza kitu. Kwa hivyo ninakukaribisha mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo na mahali popote unanipata, ninakuomba uweze kusubscribe masomo yale tunayotoa na ukaweze kucomment na ukaweze kulike na ukaweze kushare my videos. Kwa hivyo siku ya leo ninawakaribisha sana na ninasema asante sana kwa wale ambao mnaendelea kutufuatilia na tunashukuru sana, tunawashukuru sana. Kupitia channel hii ya Dr. Prophet Mwonaji, watu wengi wamepata faida kubwa, watu wengi wameweza kufaidika, na hivyo basi ninapotoa masomo, ninajua masomo haya yanapokuja moja kwa moja yanatusaidia sisi, yanawasaidia nyinyi mahali popote mulipo. Kwa hivyo niko na mambo mazuri nataka kuwapa tena siku ya leo. Kwa hivyo ninawakaribisha katika somo letu tunaloenda kwanza. Nikuombe ukaweze kufuatana pamoja nami kuanzia mwanzo huu hadi mwisho wa hii video ambayo iko na faida kubwa sana katika maisha yako. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana katika somo letu la siku ya leo. Kwanza niwakumbushe somo, kuna wakati tulijifundisha nikawaonyesha mafuta haya, nikawaambia ya mafuta ndio yanaitwa Binti Sudani. Binti Sudani. Haya mafuta nikawaambia kwamba ni mujarabu sana, na kuna watu wengi walikosa haya mafuta wakaniambia nikaweza kuwatumia. Na wewe mahali popote ulipo, kama unayapata haya mafuta yako na faida kubwa sana. Sitaki kurudia lile somo lililopita la mafuta ya Binti Sudani. Haya ndio mafuta ya Binti Ali Sudani. Kama unayahitaji tuko nayo kwa wingi, utafanya oda tuweze kukutumia mahali popote ulipo, tutakutumia. Mafuta haya yanafungua maisha ya mwanadamu, yanafungua nyota, yanafungua mafanikio, yanafungua mfuto. Kama unataka kupendwa, kama unataka biashara yako iende, tafuta haya mafuta ya Binti Sudani. Mafuta ya Binti Sudani yanaondoa giza kwa mwili, yanafungua mambo ambayo yamefungika. Mafuta haya ni mujarabu sana, yako na kazi kubwa sana. Naomba ukaende ukafuatilie somo tulilofanya kuhusu mafuta ya Binti Sudani. Ukifuatilia katika somo hilo utaweza kupata ni kitu gani tulikuwa tumejifundisha katika somo lililopita. Kwa hivyo karibuni sana. Tena niwakumbushe tulijifundisha kuhusu mafuta ya maji ya rozi. Tukajifundisha kuhusu maji haya yanaitwa rose water. Tukawaambia kwamba haya maji ya rozi nayo yako na kazi kubwa sana ya kufungua mambo ya wanadamu, ya kufungua kama unataka mambo yako yaende. Niliwafundisha, naomba uweze kuangalia katika somo lililopita, kuna vile nimeelekeza kuhusu maji haya ya rose water. Na mahali popote ulipo, kama huwezi kupata maji haya, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp ili niweze kukutumia mahali popote ulipo. Haya maji kwa watu ambao wanafanya biashara, kwa watu ambao wako na huduma makanisa, watu wako na mambo ya biashara, mambo ya makanisa, watu wanataka mambo mengine, kuna vile tunayafanya halafu tukikutumia yanafanya kazi kubwa sana.
Kuna mambo makubwa tunayafanyia, tukikupatia yanaenda kukufanyia kazi kubwa sana. Kwa hivyo nakuomba ufuatilie katika somo la Rose Water lililopita. Muda sio mrefu tulimaliza somo hilo, ni kukukumbusha tu, na ninapoendelea kukukumbusha hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, na nikukumbushe kwamba tuko na pete za miujiza, pete za maajabu, za kuleta mali, za kuleta utajiri. Kwa hivyo wale ambao mnataka masuala ya mali, masuala ya pesa, na kuomba pia uweze kunitafuta tuweze kusaidiana. Iko vitu vingi, iko vitu vingi, mambo ni mengi, wapendwa watazamaji wangu, mambo ni mengi sana. Na siku ya leo nataka nije katika somo la, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kitu hiki ambacho unakiona hapa, hii kitu unachokiona hapa leo, nataka nikuambie hii ndio kitu tunaita kwa wale ambao wamefanya utafiti mkubwa sana. Hii ndio inaitwa karafuu maiti. Hii ndio inaitwa karafuu maiti, na hii kitu ni mujarabu sana. Kwa hivyo nataka uweke mawazo yako hapa, weka akili zako hapa, niweze kukupea faida ya kitu hiki kinaitwa karafuu maiti. Hizi karafuu maiti ukiangalia kama upande ya Waislamu, wakati mtu wao amekufa, lazima wanaweka hii, wanasaga. Hii kitu iko na slices. Ukitoa ndani iko na slices. Yaani imewekwa slice, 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 zimepangwa tu slice kutoka juu mpaka chini. Kwa hivyo kama wale watu Waislamu wakati mtu wao amekufa, wanachukua hii, wanasaga, wanaoshea ule mwili, ndio wanaenda kuzika. Kwa hivyo hii karafuu maiti iko na kazi kubwa sana. Karafuu maiti, kwa wale ambao sijawahi kuwaletea somo hili, lakini leo ndio nataka kuwaletea na nitaendeleza. Hii itakuwa somo la kwanza la karafuu maiti. Hii karafuu unaitoa, unafungua, halafu kisha unasaga. Ukiisaga, inatakikana uweke kwa maji ambayo yako maji fugufugu, yale umetoa kwa moto, yako warm, tunaita warm water, unaweka kama umesaga, unaweka kiasi mzuri, halafu wewe unataka umefungwa, umerogwa, ukarogwa, ukarogeka, uko na vifungo, uko na mikosi na nuksi kwa mwili wako, uko na visirani, uko na giza nene kwa mwili wako, unachukua hii, halafu unasaga. Ukisaga, ile unga wake unapata, unaweka kwa maji ambayo ni warm water. Halafu kisha, ukifanya hivyo, kuna kitu kingine hapa. Hii kitu ndio tunaita alititi. Hii kitu inaitwa alititi. Iangalie vizuri, hii ndio alititi. Alititi hii inatumika sana sana, inaenda sambamba na hii. Kwa hivyo ninataka nikupe faida kubwa sana, mpendwa mtazamaji wangu. Hii utaifungua, halafu kisha kuna unga ndani. Hii unga wake weka kwa maji, halafu na hii umesaga, weka kwa maji, changanya pamoja. Ukisha kufanya hivyo, yale maji yasiwe na sabuni. Unakoga asubuhi, kila siku asubuhi ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 unakoga haya maji ya mchanganyiko ya alititi na karafuu maiti. Kama mwili wako ulikuwa na giza, kama mwili wako ulikuwa na vifungo, kama mwili wako ulikuwa na visirani na nuksi na giza yoyote. Kama umefanyiwa ubaya wowote, umerogwa na umerogeka, kama kuna majini wanakusumbua kwa mwili wako, kama kuna mapepo wanakusumbua kwa mwili wako, wewe ninataka utumie hizi vitu. Tumia hizi vitu, na kama ukikosa hizi vitu, wale mlio Tanzania najua mnaweza kupata, hata hapa Kenya kama unajua unaweza kupata. Ukikosa ukuje kwa namba yangu ya WhatsApp ili niweze kukutumia mahali ulipo. Hii vitu vinafungua zida hizo zote nimetaja. Kama uko na shida yoyote ambayo nimetaja hapo, huwa unakoga maji yake asubuhi kila siku ndani ya siku 7. Na kuambia mpendwa mtazamaji wangu, hata kama kuna kitu kilikuwa kimekwama, hata kama kuna kitu kilikuwa kimeshindikana, yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana. Ukimwamini Mungu na ukatia nia yako kwa hizi vitu ambavyo nimekuelekeza, Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi na wewe utaona matokeo mazuri katika majambo yako. Kwa hivyo ukitaka kufungua mambo yako, ukitaka kufungua mwili, ukitaka kufungua na kusafisha nyota, tumia hizi bidhaa ambazo nimekuelekeza. Yenda ingawa kuna watu wanaishi katika nyumba ambazo ziko na majini, ziko na mapepo ndani, anasikia vitu vinatembea, vitu vinafanya fujo ndani ya nyumba, nyumba haitulii, nyumba haina amani. Na wewe ninakuomba ukaweze kutumia huu unga wa alititi. Hii alititi unaweka kwa maji, halafu unadekia eneo lako la nyumba. Fanya hivyo masiku yale utapenda kufanya, haina kikomo ya kufanya, dekia kila mara, kila wakati, na utapata kwamba nyumba yako itakaa vizuri. Kuna watu unapata wamewetegewa madawa huko nje, maeneo wanapita. Naomba utafute hii na hii, ukichanganya pamoja, unaenda unanyunyuzia maeneo yale unashuku kwamba kuna vitu vibaya vimetegwa ama matego ya kichawi. Hii inaenda kumaliza na kuangamiza matego yote ya kichawi. Kwa hivyo hizi bidhaa ambazo nimekuja leo kukuletea mimi Nabii Mwonaji, nataka viweze kukusaidia mtazamaji wangu unayenitazama, unayenipenda katika channel hii ya Nabii Mwonaji. Ninataka na wewe upate faida, faida kubwa katika maisha yako, faida ambayo itaweza kukusaidia ukiwa hapa duniani. Nikuje nielekeze kitu kingine kuhusu hii. Hii kama uko na shida kwa mwili, kuna watu wako na maradhi ya ngozi, maradhi ya ngozi, uko na shida ya maradhi ya ngozi. Tumia hii kwa kuchanganya na mafuta ya zaituni, mafuta yale ya zaituni. Ukikosa mafuta ya zaituni, tafuta mafuta ya mnyonyo, ambayo ukipata mafuta ya mnyonyo au mafuta ya zaituni, utaweza kutumia ili kuweza kujipaka katika maeneo yale ambayo unaona kuna shida. Kwa hivyo Nairobi tuko na baridi, tuko na baridi. Kwa hivyo ukifanya hivyo, kama kuna shida kwa ngozi yako, kama kuna vidonda ambavyo wamekusukumia, vidonda haviishi, magonjwa ya ngozi hayaishi, magonjwa ya zinaa, lakini yanakaa kiupele upele kwa mwili wako, tumia hii na mafuta ya zaituni kwa kupakaa, ama mafuta ya mnyonyo, changanya, uwe unapakaa katika maeneo yale ambayo umedhurika. Kuna watu wengine wanasikia wanaumwa, wako na maumivu kwa mwili.
Hienda ingawa unasikia maumivu, unasasikia kwa kiuno, unashindwa kuinama, unashindwa kufanya nini. Changanya hizi vitu mbili, alafu kuwa unajifanyia masaji katika maeneo yale ambao unasikia kuna maumivu ndani, na maumivu yako yatakuwa ni yenye kuondoka. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu wa channel hii ya Nabii Mwonaji, ninaendelea kukupa faida ya alititi. Alititi na karafuu maiti, hizi vitu viwili. Unajua watu wengi wanaficha, hawataki kupea watu mawaida, hawataki kupea watu elimu, lakini Nabii Mwonaji anapokuja kwenu ninawapa elimu ya kutoza na ninawapa jambo ambalo litakusaidia wewe mahali ulipo uweze kujisaidia. Na yale mengine makubwa ndio naomba unifuate nikusaidie, kwa sababu sio kila kitu nitaweza kukupea hapa. Kuna mengine hatuwezi kuyapeana. Kwa hivyo basi hii kitu unachokiona, hii karafuu peke yake, hii karafuu maiti, Waingereza wanaita CAMPHOR ama kambal. Kwa hivyo hii kitu ni kitu ya muhimu sana katika mwanadamu yoyote ambaye yuko duniani. Hii kitu ni kitu ya muhimu sana. Nataka nikuambie kuna siri kubwa sana katika hii karafuu maiti. Iko na siri kubwa sana hii. Na siri zingine siwezi kuziweka wazi kwa sababu mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Kwa hivyo hii kitu iko na siri kubwa sana, na hii pia, hii alititi iko na siri kubwa sana. Wale watu wako na, kama unapata watu wanafungana kifua kinafungana kinapana. Hii alititi unaichukua kama hivi, unanuza, unakuwa unanuza harufu yake, iko na harufu, unakuwa unanuza, na hiyo kifua kitafunguka na matatizo ya kifua yawe ya bumu yataenda kuiza, yataenda kuiza. Kwa hivyo hii alititi iko na miujiza. Alititi hii iko na miujiza mingi sana. Alititi iko na miujiza mingi sana. Alititi hii kama umeona kwamba wamekuroga, wanakuja wanakuliza vitu. Kuna mdada moja aliniambia siku ya Jumapili kwamba mahali alipokuwa akilala aliona watu wanakuja wanakula na yeye nyama usiku. Kwa hivyo nikajua kwamba huyu anatumikizwa, analiswa nyama za kichawi usiku, nyama za wa marehemu. Kuna watu wamelishwa uchawi iko ndani ya mwili. Hii unaweka kwa maji, kwa glasi, maji safi, unaweka kiasi kidogo, unakoroga, unakunywa. Hii alititi. Usichanganye. Nimesema alititi kama kuna uchawi wa ndani, ukitaka kuutoa ndani ya mwili, hata mapepo yale yanaishi ndani ya tumbo, weka hii kwa maji, glasi, koroga maji yale, kunywa yale maji, utaona vile mambo Mungu atakufanyia uwepesi, na kama kuna kitu kibaya ndani ya mwili kitaenda kutoka na utakuwa mzima. Kwa hivyo alititi hii iko na siri kubwa sana, wapendwa wangu, wanangu, watazamaji wangu wa channel ya Nabii Mwonaji. Iko na siri kubwa sana alititi hii. Na vile vile kuna mambo mengi ambayo yamefichika ndani ya alititi. Nikuje niseme kitu kingine kuhusu hii karafuu maiti. Hii karafuu maiti hii ukisaga, vile umesaga ile unga wake umepata, ile unga wake pia unaweza ukawa unafanya nini? Unaiweka ama unakata kipisi, yani unakata kipande yake kidogo tu, kipande kidogo unaweka kwa kibeti yako. Hiyo ni Ni upande ya kinga. Kwa hivyo hii alititi pia, yaani karafuu maiti ni kinga kubwa sana kwa wale watu wanahitaji kinga na wanahitaji mfuto. Kwa hivyo inafanya kazi ya mfuto, inafanya kazi ya mfuto, pia inafanya kazi ya kinga. Hii ni kinga kubwa sana, ni kinga kubwa sana wapendwa watazamaji wangu, ni kinga kubwa sana. Ukiwa nayo hakuna jambo baya litakupata. Ndio maana ninawaambia kwamba kuna siri kubwa ndani ya hizi vitu ambavyo nimewaletea siku ya leo. Kwa hivyo takuja kuendeleza somo hili ila alititi na karafuu maiti na watu waendelee kupata faida nyingi. Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendeleza sehemu ya pili. Kwa hivyo ninakuomba mtazamaji wangu uweze kusubscribe katika channel hii, uweze kulike, uweze kucomment kila mara ninapokuja hewani ili uweze kupata kile ambacho nimekuandalia. Namba yangu ya mawasiliano ya WhatsApp kwa wale ambao mnataka kunifikia katika upande wa WhatsApp ni +254720863293. Hiyo ndio namba yangu ya mawasiliano. Waingereza wanasema +254720863293. Hiyo ndio namba yangu ya mawasiliano. Ninaiandika hapo chini ili ukitaka kunifuata moja kwa moja. Mimi sina mtu ambaye namuweka ati apokee simu zangu. Ukinifuata ni mimi tu utanipata na tutaongea na wewe moja kwa moja. Unajua watu wengi wanaweka makarani ndio wanapokea simu, lakini mimi nataka nipokee simu za watu wangu moja kwa moja niwahudumie, sababu wao wako na haja na mimi, wananitaka mimi niwahudumie, na mimi natakanga wanipate mimi ili niweze kuwahudumia. Kwa hivyo nawaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwalinda mahali popote mulipo, wale muko Kenya, muko Afrika, muko nchi za Uarabuni, muko nchi za Ulaya. Mahali popote ulipo, Mwenyezi Mungu awe nawe, akubariki, akulinda, akuongoze mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kingine cha sehemu ya pili. Asanteni sana.